Actually kwenye safari yangu ya serious photography, nakumbuka elfu mbili na something kama 19, 2019, nilikuwa nikati niko chuo, nilikuwa karibia kupokea boom. Sasa nilikuwa nimekosa shilingi 10,000 na boom limechelewa. Nikapiga mahesabu, nikaenda kuomba rafiki yangu mmoja, nikamwambia, "Bwana, ndugu yangu, naomba uniazime 10,000." Jamaa akaniambia, yeye alikuwa ni photographer, akaniambia, "Siwezi kukupa 10,000, mimi najua wewe una kipaji cha kupiga picha na you are doing it for fun. Sasa mimi sikupi 10,000, nakupa kamera, nenda chuo, hebu nenda kafanye, kapige picha upate hela." So alinipa kamera for free, akaniambia, "Bwana, hii nenda kaanze nayo." Nikaenda chuo nikatengeneza, nakumbuka ilikuwa 60,000, na 60,000 kichuo chuo 2019 ni pesa nyingi.
Ah, nyingi sana.
Yani ni pesa nyingi. So nilichukua nipata 60,000 kwa kazi moja, then nikatulia. Baada ya siku kama 3 nikapiga tena kazi, nikapiga tena 80,000 ilikuwa. Baada ya kupiga tena nikaja nikamrudishia jamaa kamera yake. Ila kutoka pale nikapata wazo kichwani kwamba natakiwa ninunue kamera yangu, kwa sababu kama nimeazima ile na nime make money, what if nikinunua ya kwangu nita make money kiasi gani? So from there nikaanza kufanya biashara ya photography, nikaacha kufanya kama for fun, kama masiala, nikaamua kuiweka kuwa biashara.
Fun.
Basi kutoka hapo nikatokea kapiga kazi, lakini 2025 nikaweka mkakati, nikasema this year nataka niende Sinza, na automatically mwezi wa 12 nikafanikiwa, nao niko Sinza hapa napambana, kwa sababu jukwaa la photography kiuhalisia, photographer wakubwa almost wote wako Sinza, Kijitonyama. Sasa ukikaa Kigamboni kule ilikopo ni ngumu sana kusurvive.